بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ومناسبة وكسوما mlango wa pili katika kitabu Shuruti Sihhati al-Amal, kitabu ambacho kiko ndani ya au kitabu cha kwanza katika kitabu chetu cha hadithi al-Jawhar an-Naqi al-Multaqat min ahadith an-Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mlango wa pili, babu ma jaa fi at-tahdhiri min al-bid'i wal-muhdathati fi ad-din. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika kutahadharisha bid'a na yenye kuzuliwa katika dini. Chini ya mlango huu tumezitaja hadithi mbili pamoja na sanadi zake kama tulivyoahidi hapo mwanzo. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo ni muttafaqun alayhi, ilikuja kwa lafdhi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun. Na hadithi ya pili ni hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma inayoelezea wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali yake pindi anapokuwa yuko juu ya mimbari anahutubu. Kaeleza Jabir, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba ihmarrat aynahu wa ala sawtuhu washtadda ghadabuhu ka'annahu mundhiru jayshin يقول صبحكم ومساكم ويقول بعثت أنا والساعة كهاتين ويقرن بين إصبعيه السبابة والوسطى ويقول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة إلى آخر الحديث. ومناسبة حديث hizi mbili tumeona tulizungumzie jambo la albid'a kwa ufafanuzi kiasi ili liweze kueleweka, ili hata wale waliozihifadhi hadithi hizi kwa matni na sanad wawe na fiqhi juu ya hadithi hizi, ufahamu sahihi juu ya hadithi hizi na namna ya kutolea dalili, namna ya kufanya istidlal katika hadithi hizi. Na sababu ni kwamba jambo la bid'a limepata watetezi kwa muda mrefu, na kuna watu wanalitetea kwa nguvu kubwa na wana shubuhati ambazo wao wenyewe wanadhani kana kwamba ni hujja, na wanazitumia shubuhati hizo katika kuwashawishi wengine wakubali kwamba yale yanayofanywa au wanayoyafanya katika bid'a ni mambo ya sawa. Kwa hiyo wao wako sahihi, hivyo na watu nao wawafuate katika hilo. Likawa hili limewaathiri baadhi ya awamu muslimin, bali na baadhi ya tulabi ilmi ambao hawakuweza kuhakiki maana ya bid'a. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu maana halisi ya bid'a katika dini, bid'a ambayo alikuwa akiikemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa nguvu kubwa sana.
Bid'a ambayo alikuwa akiikemea na kukariri kukemea kwake kila mara, hukariri maneno anapokuwa katika mimbar au katika baadhi ya munasabati, akiwatanabahisha Waislamu na akiwaambia fa inna khaira alhadithi kalamullah au kitabullah wa khaira alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalah. Na pia vile vile imekuja kwa sarahatan hadithi sarih sahih tena sarih, hadithi ya as-sahabi al-jalil Irbad bin Sariya as-Sulami, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapa mawaidha masahaba zake mpaka wakawa wanadhania kwamba haya ni mauidha ya mwenye kuaga. Alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno makali, maneno ya takhwif, kuwatia hofu, wakaona kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaaga. Kwa hiyo wakataka usia kutoka kwake. Miongoni mwa mambo aliyowahusia, mwisho kabisa aliwahusia akawaambia, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun wa kulla dalalatin fi an-nar. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno ya haki yaliyotoka min mishkati nubuwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tunavyoambiwa na Qur'an, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hazungumzi kwa matamanio ya nafsi, anachokizungumza ni wahi min Allah, na anayazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam hayawi ni maneno ya kipuuzi. Ana maana au maneno yake yanakuwa na uzito mkubwa sana na yana fawaidi nyingi. Kwa hiyo na mengi au yote yanayozungumza takriban yanatuhusu sisi. Ikiwa ni khitab inayoelekezwa kwa Waislamu, basi sisi inatuhusu khitabu hiyo. Kusemeshwa huko na tamko hilo, msemo huo unatuhusu sisi Waislamu, kama sio sote basi baadhi yetu, wala hasabi alhal. Kwa hiyo suala la bid'a katika dini ni jambo ambalo wanawachuoni wamehimiza kwamba litahadharishwe kama alivyotahadharisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Abu Shama Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Ba'ith ala inkari al-bid'i wal hawadith amesema maneno kwamba waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabuhu faman ba'dahum ahla zamanihim al-bid'a wa muhdathati al-umur. Aliwatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake pia wale waliokuja, faman ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, waliwatahadharisha ahla zamanihim, watu wa zama zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha katika wakati wake, na walillahi alhamdu, katika wakati wake hakutokea bid'a. Na kadhalika masahaba katika wakati wao waliwatahadharisha watu wa zama zao juu ya suala la bid'a, na katika baadhi ya nyakati katika zama za masahaba zilianza kudhihiri baadhi ya bid'a kama bid'a za Qadaria, bid'a za Khawarij na nyinginezo katika baadhi ya bid'a katika ibadati, kama tulivyoeleza kwenye kisa cha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa maana kwamba masahaba na wao pia waliwatahadharisha watu wa zama zao na wale waliokuja baada yao katika wanawachuoni pia waliwatahadharisha watu wa zama zao na bid'a wa muhdathati al-umur, waliwatahadharisha na mambo yenye kuzushwa. Wa amaruhum bilittibai, na wakawaamrisha wao kufuata alladhi, kufuata ambako fihi najatu min kulli mahdhurin, kuna ndani yake kuokoka na kusalimika na kile lenye kutahadhariwa. Haya maneno ameyazungumza al-Imam Abu Shama Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ba'ithu ala inkari al-bid'i wal hawadith, ala inkari al-bid'i wal hawadith. Kwa hiyo na sisi ni wajibu juu yetu kutahadharisha kuhusu bid'a na mubtadi'a, na Wama alaina illa albalagh, hapana wajibu juu yetu isipokuwa kufikisha. Na watu wanapokataza jambo kwamba jambo hili halifai, ni jambo baya, kwa adilla na haina maana ya kwamba wakishakataza basi jambo hilo litakuwa limeisha kabisa, wale wenye kulifanya wenyewe wataliacha, kwamba ili jambo likatazwe basi sharti iwe hivyo. Hakuna hata mmoja katika wanawachuoni aliyoyashurutisha hayo, na ndio maana tangu hapo azali, tangu kushuka kwa Qur'an, ayati zimekuja mbalimbali zikiharamisha al-khamr, kukataza pombe. Aya za kukataza pombe kwenye Qur'ani ziko wazi kabisa, lakini kila uchao pombe za nywewa na watu wenye uraibu wao kila siku wanavumbua mbinu mpya na kampeni mbalimbali ambazo wanazifanya katika kuendeleza jambo hilo. Huu ni mfano katika maasi ya mamoja tu ambayo Qur'ani na Sunna zimeweka wazi na zimewekwa mpaka hududi za kisheria za kuwakemea wenye kuyaendea hayo. Lakini kila siku jambo la pombe la kithiri, sikwambii mambo ya riba, azina, waliwat na mingineyo katika almuharramat. Kwa hiyo ikiwa wale watu wenye jambo lao, mfano walevi wenye kunywa pombe, wakawa wanashamiri kwenye jambo lao, haina maana kwamba wale wenye kukataza basi waache. Sasa mwakataza nini watu wenyewe washaendelea kwenye jambo lao? Au wakasema bwana, nyinyi semeni we, lakini sisi hatuachi. Haina maana kwamba na sisi nasi tusema basi maadamu wenyewe wamesema hawaachi tena basi. La, wajibu juu yetu ni kufikisha na kusema na kutahadharisha kwa mujibu wa nusus za kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kushamiri kwa bid'a na watu wake wakafanya vishindo, wakawa wanawabeza na kuwasema vibaya wenye kukataza na kuwapa majina mabaya, haina maana kwamba ndio basi jambo hilo halitasemwa tena. Litasemwa na litabainishwa kwa hujaj wal adilla wal barahin. Kwa hiyo lengo liyahlika man halaka an bayinatin wa yahya man hayya an bayina, lakini hujaj zisimamishwe, lakini pia kumjenga mwanafunzi katika misingi madhubuti ya hujja na utoleaji hujja, kwa sababu hadithi hii tuliyoisoma, hadithi ya Aisha radhiallahu anhu, al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alitoa ushauri akasema, au ametoa mwongozo katika Al-Minhaj sharhi ya Sahih Muslim bin Hajjaj juzu ya 12 ukurasa wa 16, akasema wa hadha al-hadithu qa'idatun 'azimatun min qawa'id al-Islam. Hadithi hii man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd, katika lafdhi nyingine ma laysa minhu fahuwa radd, na katika lafdhi nyingine ambalo amepekeka nalo Imam Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa hadha al-hadithu qa'idatun 'azimatun min qawa'id al-Islam. Hadithi hii ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya Uislamu, wa huwa min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hiyo ni katika jawami'i kalimi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno machache yenye kukusanya yaliyobeba maana nyingi. Anasema fa innahu, kwa sababu hadithi hiyo sarihun fi raddi kulli albid'i wal mukhtara'at, hadithi hiyo iko wazi katika kuyakataa na kuyarudisha, kuzirudisha kile yenye kuzuliwa na yenye kuvumbuliwa. Hadithi hii iko wazi kabisa, kila lenye kuzuliwa na kile lenye kuvumbuliwa larudishwa na hadithi hii. Wa fi riwayati thaniya, anasema katika ile riwaya ya pili inayosema man amila amalan, asema katika riwaya ya pili ziyadatun, kuna ziada, wa hiya annahu, na ziada yenyewe ni kwamba mambo yalivyo, qad yu'anidu ba'dhu alfa'ilina fi bid'atin sabaqa ilayha, huenda Wakafanya upinzani baadhi ya wenye kutenda bid'a ambayo imetangulia kwake yeye, ameikuta bid'a hiyo ikifanywa, sio yeye aliyoianzisha. Hadithi ya lafdhi la kwanza, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd, mwenye kuzusha. Sasa huyu pengine hakuzusha yeye, jambo lilizushwa miaka 100 iliyopita, miaka 200, waliozusha ni mababu na mababu na kuendelea huko. Pengine anaweza kuleta upinzani akasema sikuzusha mimi. Fa idha ihtajja alayhi biriwayati alula, akitolewa hujja juu yake kwa ile riwaya kwanza, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd, yaqulu ana ma ahdathtu shay'a, anasema mimi sikuzusha kitu. Fayuhtaju alayhi bithaniya, basi atapewa hujja yeye kwa ile riwaya pili, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, allati fiha at-tasrih, riwaya pili ambayo ndani yake kuna kuweka wazi, kusema wazi, biraddi kulli almuhdathat, katika kuyakataa au kuyarudisha yote yenye kuzuliwa, sawaun ahdathaha alfa'ilu, ni mamoja ameyazusha aliyetenda, au sabaqa biihdathiha, au kulitangulia kuzushwa kwake. Wa hadha alhadith, na hadithi hii amesema maneno baka akasema, wa hadha alhadith, na hadithi hii mimma yanbaghi hifdhu, ni katika zile ambazo zinatakikana kuhifadhiwa, wastimaluhu, na kuzitumia, fi ibtali almunkarat, katika kuyabatilisha mambo ya munkar, wa ishaati alistidlali bihi, na kueneza kuitolea dalili, kuifanya dalili kwa hadithi hii. Kila mara tutumie hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd. Akasema sikuzusha mimi, mwambie man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, katika kukataa na kubatilisha bid'a. Haya ni maneno ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ash-Shafi'i. Na neno radd limefasiriwa na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Tahdhibu as-Sunan kwenye juzu ya 3 alipoelezea asema, wa fi lafdhi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, والرد فعل بمعنى المفعول. الرد hapa ni kitendo, ni masdar, ni fi'l yenye maana ya maf'ul, ay fahuwa mardud, kwa maana lenye kurudishwa. Wa abara anil maf'ul bil masdar mubalagha, na ametoa maelezo kuitolea kwa ism maf'uli kwa masdar, ameitolea maelezo ism maf'uli kwa masdar kwa njia ya mubalagha, hatta annahu nafsu radd, mpaka inakuwa kana kwamba hiyo mardudu ndio huko kurudishwa kwenyewe. Wa hadha tasrihun biibtali kulli amalin ala khilafi amrihi wa raddihi, na hii ni kauli ya wazi katika kubatilisha kila amali ambayo iko juu au iko kinyume na amri yake na kuikataa amali hiyo. Wa adam i'tibarihi fi hukmihi almaqbul wa ma'lum anna almardud huwa albatil bi'ainihi, akaelezea maelezo mpaka mwisho maelezo yake. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala, yeye anasema kuhusiana na hadithi hii, anasema wa hadha alhadith, na hadithi hii ma'dudun min usuli alislami, ni yenye kuhesabiwa kuwa ni katika misingi ya Uislamu, wa qa'idatun min qawaidihi, na ni msingi miongoni mwa misingi yake, kanuni katika kanuni zake. Fa inna ma'nahu, hakika maana yake, man ikhtara'a fi dini, mwenye kuzusha katika dini, ma lile ambalo la yashhad lahu aslun min usulihi, halitolewe ushahidi, alishuhudii kwenye hilo msingi wowote katika misingi yake, yani dalili yoyote katika dalili zake. Fala yultafatu ilayhi, halitatazama, kwa maana halitazingatiwa. Haya maneno utayapata katika Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahihi al-Bukhari juzuu ya 5 ukurasa wa 357. Kwa hiyo kwa ujumla haya maelezo niliyotangulia kuyataja ni kuhusiana na tahdhiri ya bid'a na kadhalika maana na manzila ya hadithi hii inda ahli alilm. Tumetaja kauli za baadhi ya wanawachuoni kuhusiana na swala la tahdhir, na watu kutahadharishwa juu ya bid'a si fujo Kama wanavyodhania baadhi ya watu kwamba sasa hii ni fujo, watu wana mambo yao, nyinyi kila siku mnakazania bid'a bid'a. La, si fujo. Haya ndio mafundisho ya Qur'ani na Sunna na ndio mafundisho ya maimamu alayhi salatu wassalam, kama tutakavyoona katika mtiririko wa maneno yetu. Sasa bid'a ni nini? Hili ni jambo la msingi sana mtu kulifahamu. Inaposemwa bid'a, maana yake nini? Bid'a ina maana mbili au ina maana kwa mitazamo miwili, kwa italeta maana mbili tofauti. Neno bid'a ni neno la kilugha, yani katika maana ya kilugha, kwa sababu ni neno la Kiarabu. Kabla haja kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili lipo, Waarabu wakilitumia, na amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili likawa latumika. Lakini kama tunavyofahamu kwamba Uislamu umeleta istilahat mpya katika lugha ya Kiarabu, ikawa neno linaweza likawa lina maana yake ile ya asli, kwamba kiasli neno hili kilugha maana yake ni kadha, lakini Kiislamu maana yake ni kadha. Na hili hakuna upinzani ndani yake, kwa sababu inafahamika hasa katika milango mingi katika maneno ya kisheria. Ukiangalia as-salatu, az-zakatu, as-sawm, al-hajj, haya maneno yote tunayotaja utakuta yana maana katika lugha na kuna maana mpya iliyokuja ya kiistilahi ya kisheria, maana ya kisheria, kwa sababu ni maneno ya kisheria. Na maneno kama hayo ni mengi, hatuwezi kuhesabu. Nimetaja mifano tu ya hizi nguzo za Kiislamu tano au ambazo hizi nne za amalia: as-sala, az-zakat, as-sawm, al-hajj. Maneno haya yana maana ya kilugha na yana maana ya kisheria, na hivyo hivyo neno bid'a. Na ukitazama maneno yote hayo kwa maana ya kilugha utaona yana maana pana zaidi kuliko maana ya kisheria. Maana zake kilugha ni pana zaidi kuliko maana ya kisheria. Sheria inaleta maana fulani hivi ambayo ni dhayiq. Kama swala katika kilugha unaona ni mutlaqu dua, ni maombi tu ya aina yoyote tu, lakini ikija taarifu yake kisheria utakuta ni maombi maalum yaliyokuwa katika sura maalum. Kwa ni ibada makhsusa maaluma ambayo inakuwa ni biafali maaluma makhsusa muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitaslim, ndio as-salah. Tayib, sasa katika lugha ya Kiarabu bid'a maana yake ni bid'a. Katika lugha wanasema kwamba ni ismu hay'a, jina la kipambo cha kitu. Ismu hay'a ndio bid'a, ambalo linatokana na neno badaa. Maana yake badaa, maana ya badaa ni ibtida'u shay, ni kukianza kitu, kukiandiliza kitu, wa sun'uhu, na kukifanya kitu hicho, la an mithalin sabiq, basi na kuwa na mfano uliotangulia. Umeleta kitu kingine kigeni ambacho hakina mfano. Haya maneno ameyataja al-Imam Ibn Faris katika Mu'jam Maqayis al-Lugha, juzu ya kwanza katika ukurasa wa 209. Na ndio maana min asma'illahi ta'ala al-Badi', miongoni mwa majina ya Allah tabaraka wa ta'ala ni al-Badi', wa huwa al-khaliq al-mukhtari', naye ni mwenye kuumba mwenye kuvumbua. Tunasema badi'u samawati, badi'u samawati wal ardh, mwenye kuziumba pasi na kuwa na mfano, mwenye kuzivumbua mbingu na ardhi. Yeye ndo amezivumbua, hazikuwa na mfano hapo kabla, hakuiga mahali. Haya maneno pia yametajwa katika An-Nihaya fi Gharib al-Hadith cha al-Imam Ibn al-Athir rahimahullah ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, Ismail bin Umar Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, katika tafsiri yake kwenye kauli yake Allah tabaraka wa taala badi'u samawati wal ard, ambayo ni aya 117 katika suratu Al-Baqara, anasema ay khaliquhuma, yeye ndiye mwenye kuziumba hizo, ala ghairi mithalin sabaq, pasi na kuwa juu ya mfano uliotangulia. Qala Mujahid was-Suddi wa huwa muqtada al-lugha, Na kusema badi'u samawati wal ardi kwa maana ya khaliquhuma, huo ndio muktadha wa lugha, ndio mahukumiwa ya lugha hayo. Wa minhu yuqalu lishay'i almuhdath, na kutokana na neno hilo Ibn Kathir anasema, na kutokana na neno hilo husemwa au huitwa neno lenye kuzuliwa bid'a, inaitwa bid'a. Haya utayapata katika tafsiru al-Qur'an al-Azim ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye juzu ya pili ukurasa wa 38, au wewe tazama tu katika tafsiri, kwenye tafsiri ya Ibn Kathir chapa yako ulionayo chini ya aya 117 ya sura al-Baqara, badi'u samawati wal ard. Kwa hiyo bid'a katika maana ya kilugha hutajwa ikawa ina maana na kila jambo jipya lenye kuvumbuliwa, kila jambo jipya lolote lile, liwe ni katika jambo la kilimwengu, liwe ni katika jambo la kidini, liwe ni jambo zuri, liwe jambo baya, lolote ambalo limezuliwa kilugha katika lugha ya Kiarabu huitwa bid'a. Hili limeeleweka nadhani. Sasa kisheria sisi tukisema kwamba jambo hili ni bid'a, maana yake ni nini? Je, maana yake ni kila jipya, hata likiwa ni katika mambo ya kilimwengu, mambo ya mubahat, mambo ya kimaendeleo ya kilimwengu, basi yote yataingia kwenye hukumu ya kisheria na hadithi itahusu jambo hili. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, itaingia hadithi hii, au man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd, basi hadithi hii itameza na kuvizamisha vyote vilivyozuliwa katika vitu vya kilimwengu kwa maana ile maana ya kilugha. Aljawabu la, jawabu hapana. Wanawachuoni wameleta taarifat juu ya suala la bid'a. Tutataja baadhi ya taarifat za wanawachuoni kama watatu wanne. Matamko utayaona yako tofauti tofauti, lakini hayapingani. Miongoni mwa walioleta taarifu ya bid'a ni al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, alipokuwa akisherehesha hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, kwenye kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, sharh ya al-Arba'in an-Nawawiyya, Jami'ul Ulumi wal Hikam, kwenye ukurasa wa 358 mpaka 359, miongoni mwa aliyoyasema kuhusiana na taarifu ya bid'a akasema, ma uhditha, bid'a katika sheria ni lile lililozushwa, mimma, miongoni mwa yale ambayo la asla lahu fi shari'ati, hayana asli katika sheria, yadullu alayhi, asli ambayo inafahamisha juu yake. Tukisema asli maana yake hakuna dalili inayofahamisha kwamba ni hivi. Jambo lolote lililozushwa miongoni mwa yale ambayo hayana asli katika sheria, asli inayofahamisha juu yake, dalili inayofahamisha juu yake kwamba jambo hili ni hivi, hili lipo, na kama lipo lipo hivi. Kama jambo katika dini limeletwa, yani katika sharia, na halina dalili yenye kufahamisha juu ya uwepo wake jambo hilo kwa mtindo huo au kwa hali hiyo au kwa sifa hiyo, kwa idadi hiyo, basi hilo litakuwa ni katika miongoni mwa mambo yanaitwa bid'ah. Al-Hafidh Ibn Hajar Shihabuddin Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari na yeye amesema maneno yafuatayo: ma uhditha fi din, yeye akafunga kabisa, ni lile lililozushwa katika dini. Ma uhditha fi din, ni lile lililozushwa katika dini. Walaysa lahu dalilun amun wala khasun yadullu alayhi, Na halina jambo hilo, walaysa lahu, na halina jambo hilo dalilun amun, dalili yenye kuenea, wala khasun, wala dalili khas yadullu alayhi, inayofahamisha juu yake. Haya ni maelezo ya al-Imam al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah ta'ala, ambayo ukiyatazama yanafanana kimaana hata katika mtiririko wake na maneno ya al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhima. Al-Imam Suyuti rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyu 'anil Ibtida', nimekuja nacho hapa kwa sababu chabebeka. Al-Amru bil-Ittiba' wan-Nahyu 'anil Ibtida' cha al-Imam Suyuti kwenye ukurasa wa 81 anasema haya maneno yafuatayo: wal bid'atu ibaratu an fa'latin tusadimu ash-shari'ati bil mukhalafa. Bid'a ni maelezo yanayohusu kitendo kinachogongana na sheria kwa kukhalifiana. Ni maelezo yanayohusiana na kitendo kinachogongana na sheria kwa sababu ya mukhalafa. Ima kuna mukhalafa, sheria sema hivi, hicho chafanyika hivi, kinyume chake. Kuna mukhalafa, kuna tadad, kuna kugongana, kuna musadama baina ya hicho chenye kufanywa na sheria ilivyo. Jambo likiwa namna hiyo litakuwa bid'a. Au tujibu taati alaiha biziyadatin au nuqsan, au ni jambo ambalo ni maelezo ya kufanya kitu ambacho kinapelekea kufanya kitu hicho kuna kuzidi au kupunguza. Tujibu at-taati alaiha ibaratu an fa'latin tujibu at-taati alaiha, ni maelezo kuhusu kitendo ambacho kinapelekea kufanywa kitendo hicho biziadatin au nuksani, kuzidisha au kupunguza. Kama tutafanya kwa hali hii, kuna kitu tutakuwa tumezidisha, au tumefanya katika hali hii tutakuwa kuna kitu tumepunguza. Waqad kana jumhuru salaf, na walikuwa wengi katika salaf, yakrahuna dhalik, wanalichukia hilo. Wayanfiruna min kulli mubtada'in, na wanakikimbia kile chenye kuzushwa. Kama ikiwa mubtadi ni yule aliyezusha, mubtada'i chenye kuzushwa. Wa in kana jaizan, ijapo kikiwa kitu hicho ni chenye kujuzu, hifadhan lil asli, kwa ajili ya kuichunga ile asli, wa huwa littiba'u, na asili yenyewe ni kufuata. Hata kama jambo tunaona kama linakufaa hivi, lakini wao walikuwa wakilikimbia kwa ajili ya kuchunga ile asili yake. Huyu ni mwanachuoni watatu. Kwa hiyo tukirudi kwenye taarifu aliyoitaja, bid'a inaweza ikawa ni bid'a kwa kuwa yagongana na sheria, au wakati mwingine inaweza ikawa haigongani na sheria, lakini kwa kufanywa kuna ziada au kuna upungufu. Sio sharti kwamba bid'a ili iwe bid'a lazima kuwe na hadithi ya wazi inayogongana. Hadithi yasema fanya kwa namna kadhaa, wewe ukafanya kwa namna nyingine, au aya, basi ukifanya hivyo utakuwa tayari wewe umezusha, kwamba hiyo ndio sharti. Si sharti. Hiyo ni moja katika aina za bid'a. Lakini bid'a inaweza ikawa hivyo ulivyofanya ndivyo, lakini umeweka na ziada, umetia chumvi juu yake, umeongeza. Hilo nalozungumza dalili yaamrisha kufanya kwamba tufanye, lakini wewe umeongezea hapo. Au tujibu taati alaiha biziyadatin au nuqsani, au tujibu at-taati, au kunawajibisha kule kufanya hilo jambo alaiha biziyadatin au nuqsani, au hivyo unavyofanya wewe tayari umeshaleta upungufu. Hiyo ziada uliyoiweka wewe yaleta dhana kana kwamba ndiyo makusudio ya sheria, kwamba sheria ilitaka hivi, pamoja na hiyo ziada pia imo, au yaonyesha kwamba hiyo nuksani uliyoweka wewe kwamba sheria imeizingatia kwamba na hiyo nayo pia imo. Tutaona katika mifano ambayo watahitaja yani tatbiki ya kawaida ambazo nimezitaja, tutaona kuna mifano ambayo inapigwa ya baadhi ya amali kwa dhahir zimeamrishwa amali hizo, Lakini wenye kufanya wameongeza au wamepunguza, na wanawachuoni wakayazingatia kwamba hayo yanayofanywa na hawa watu ni sehemu katika bid'a, yanastahiki kutumiwa hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd, kadhalika hadithi fa inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalatun. Al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala yeye ameleta taarifu ndefu kidogo ya bid'a, akasema katika kitabu chake Al-I'tisam kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 37, tariqatun fi ad-din mukhtara'a, bid'a ni njia katika dini iliyovumbuliwa, tudahi at-tariqata ash-shar'iyya, inayofanana na njia ya kisheria. Njia imevumbuliwa, lakini ukiitazama yafanana na njia ya kisheria. Kwa lugha nyingine ni utaratibu wenye katika dini, utaratibu uliowekwa katika dini wenye kuvumbuliwa ambao unafanana na utaratibu wa kisheria. Yuqsadu min as-suluki alaiha, hukusudiwa kuifuata njia hiyo, kufuata juu yake njia hiyo, almubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi ta'ala, kuendelea mno katika kumwabudu Allah hali ya kuwa ametukuka. Mtu aweka utaratibu, utaratibu huu kana kwamba ndiyo utaratibu wa kisheria, akaudumu katika utaratibu huo. Hizi ndio taarifu za baadhi ya wanawachuoni zinazohusiana na bid'a. Tumetaja wanawachuoni wangapi? Ibn Rajab, Al-Hafidh bin Hajar, Al-Hafidh bin Rajab Al-Hanbali, Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i, na Al-Hafidh As-Suyuti, na Al-Imam Ash-Shatibi Al-Ghirnati rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kuna wahabi hapo? Kuna mwanachuoni wa kiwahabi au mwenye harufu ya uwahabi? Basi tumfanye tumtoa huyu Ibn Hajar al-Hanbali, pengine Muhammad ana harufu ya kiwahabi. Tubaki na hawa watatu, wawili Shafi'iyan na mmoja ni Maliki. Wao msimamo wao kuhusu bid'a ni hivyo. Kwa hiyo jambo liwe limevumbuliwa katika dini litaitwa bid'a. Swala jingine sasa ambalo ni muhimu, maana nataka twende kwa mfululizo wa baadhi ya majalis kuhusu bid'a tu na mifano yake, lakini kwa mtiririko mzuri. Huenda Allah tabaraka wa taala akawafungua watu baadhi yao vifua vyao wenye kusikia, yakawafaa haya tunayosema, Allah akawaongoza, au kadhalika ikawa haya tunayozungumza ni hujja kwa baadhi ya tulabu ilmi amthali, ikawa ni sababu ya wao kuwafahamisha watu wengine na watu wengine hivyo hivyo, kila mmoja kwa kadri ya mauhiba aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yakanufaisha maneno haya. Nukta nyingine muhimu ni taksimu albid'a ila bid'atin hasanatin wa bid'atin sayyi'ah. Je, bid'a katika sheria, kuzusha katika sheria ya Allah au uzushi katika dini unagawanyika katika sehemu kuu mbili, kwamba uzushi huu ni mzuri na huu ni mbaya. Je, ndivyo hivyo? Na twaiweka wapi kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, al-Khalifatu ar-Rashid, thani al-khulafa ar-rashidin radhiyallahu anhu, aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, bora ya bid'a ni hii, akaishiria jambo la tarawih. Je, kauli hii haitilii nguvu juu ya kwamba bid'a inagawanyika katika nzuri na mbaya?
Wanawachuoni wamelitaja hili jambo. Mimi nitawataja wanawachuoni wawili katika madhhabi ya Ash-Shafi'i, na nitaongezea na watatu pia kidogo kama kwa saa utaruhusu. Lakini wanawachuoni wawili wa Shafi'i, mmoja ni al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika aya hii badi'u samawati wal ard, alipokuwa akitoa maelezo aliposema ay khaliquhuma ala ghairi mithalin sabaq, qala Mujahid was-Suddi wa huwa muqtada al-lugha wa minhu yuqalu lish-shay'i al-muhdath bid'a kama jaa fi as-sahih al-muslim. Ameendelea pale, fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun. Mtaja hadithi kisha akasema hivi katika tafsiri yake, wal bid'atu ala qismayn, na bid'a iko katika sehemu mbili, iko katika mafungu mawili. Taratan takunu bid'atan shar'iyyatan, mara nyingine bid'a inakuwa kwa maana ya kisheria, kaqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kama kusema kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila lenye kuzushwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Hii ni maana ya kisheria, kwa maana kila lenye kuzushwa katika dini na katika sheria hilo ni bid'a, na kila bid'a au kila lenye kuzushwa katika dini huo ni upotevu. Asema mara nyingine inakuwa bid'a ina maana ya kisheria. Wataratan takunu bid'atan lughawiyatan, na mara nyingine inakuwa bid'a kwa maana ya kilugha. Kaqauli amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kama kauli ya amir almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an jam'ihi iyahum ala salati at-tarawih, kwa kule kuwakusanya wao kwenye swala ya tarawih, wastimrarihim, na kuendelea kwao. Alisemaje? Ni'matil bid'atu hadhihi, bora ya bid'a ni hii. Anasema neno hili bid'a haina maana ile maana ya kisheria, maana yake ni ya kilugha. Hapa Umar ametumia msamiati huu kwa maana ya kilugha, lakini haina maana kwamba hili ni jambo jipya kalizusha yeye. Umefahamu anachoeleza Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala? Anasema bid'a inatumika kwa matumizi mawili, ima matumizi ya kilugha au matumizi ya kisheria. Haya yaliyotumika hapa ni matumizi katika neno ni'matil bid'atu hadhi, ni matumizi ya kilugha, kwa maana ya kilugha ambayo ina kila maana, kila jambo jipya lolote lile, hata lile ambalo lilifanyika zamani alafu watu wakaliacha, alafu ukaja wewe ukalifanya. Kwa wale watu wa zama zile utakuwa wewe umefanya kitu kipya, kwa hiyo pia chaitwa bid'a kitu hicho, hata kama kina asli kilugha. Lakini tukilitazama jambo hili kisheria si bid'a, lina asli. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya tarawih kwa jamaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hakutoka. Katika baadhi ya riwaya aliswali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hakutoka, lakini aliswali na akataja sababu kwa nini hakutoka. Sasa jambo hili likaenda hivyo kimya kimya mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaja Abu Bakari akafariki naye radhiallahu anhu. Ukaja wakati wa Umar, ile sababu iliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye, asiendelee na swala ya tarawih kwa jamaa iliondoka, akairudisha tena Umar. Kwa hiyo akalifanya lile lile alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake, lakini ilikuwa ni jipya kwao. Ndio akasema ni'matul bid'atu hadhihi. Maelezo ya Ibn Kathiri hayako wazi sana tukilinganisha na maelezo ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kama yalivyokuja kwenye kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithiyya kwa chapa ya Darul Fikri Beirut, ni ukurasa wa 200, ile chapa ya zamani.
Kwenye chapa mpya ya Darul Kutub al-Ilmiya vile vile ya Beirut ni ukurasa wa 484, anasema hivi: wa qawlu Umar radiyallahu anhu fi salati at-tarawih, na kauli ya Umar radiyallahu anhu kuhusu swala ya tarawih, ni'matil bid'atu hii, bora ya bid'a ni hiyo. Arada albid'ata al-lughawiyya, alikusudia bid'a kilugha. Wa huwa nayo ma fu'ila ala ghairi mithalin, ni ile iliyofanywa pasi na kuwa na mfano. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah hali ya kuwa ametukuka, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sema ewe Muhammad waambie sikuwa mimi ni kiroja, sikuwa mimi ni mpya katika mitume. Walaysat bid'atan shar'iyya, na sio bid'a ya kisheria, sababu tumesema bid'a ziko mbili, ya kilugha na ya kisheria. Al-Hafidh yani Ibn Hajar al-Haytami anasema hii si bid'a ya kisheria, kauli hii haimaanishi kuwa ni bid'a ya kisheria. Fa innal bid'ata ash-shar'iyyata dalalatun kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bid'a ya kisheria ni upotevu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waman qasamaha min al-ulama'i ila hasanin wa ghairi hasan, na mwenye kuigawa katika wanawachuoni hiyo bid'a kwenye bid'a nzuri na bid'a isiyokuwa nzuri, fa innama qassama al-bid'ata al-lughawiyya, waman qassamaha, na mwenye kuigawa hiyo bid'a min al-ulama'i, katika ulama, ila hasanin wa ghairi hasan, kwenye bid'a hasan na isiyokuwa hasan, fa innama qassama al-bid'ata al-lughawiyya, hakika si vingine ameigawa ile bid'a ya kilugha, kwamba ile bid'a kwa maana ya kilugha ile kwamba ni kile lililozushwa pasi na kuwa na mfano uliotangulia. Ile bid'a kwa maana ya kilugha ndio inagawanyika kwamba hii ni hasan au ghair hasan, au kuna wajib, kuna mandub, kuna muharram na makruhu na kuna mubah, kwenye aksami al-khamsa. Bid'a ya kilugha, lakini si kisheria. Kisheria bid'a ni dhalala. Waman qala kullu bid'atin dalala, na yule mwenye kusema kullu bid'atin dalala akatoa hujja kwa hadithi hii, fama'nahu albid'atu ash-shar'iyya, maana yake ni ile bid'a ya kisheria. Kwa hiyo watu wanapokinzana, mtu akasema bid'a hii nzuri, sawa, bid'a dalala, lazima kwanza tuangalie wewe wasema bid'a katika upande upi, kilugha au kisheria? Hiyo unayong'ang'ania wewe ni maana ya kilugha au ni maana ya kisheria? Pengine ukanipinga mimi makusudio yangu ni ile ya kisheria, wewe wazungumzia kilugha. Au pengine mimi nazungumza kilugha au wewe wazungumzia bid'a ya kilugha na kupinga, na wakati huo mimi nakusudia bid'a ya kisheria. Lazima tufahamiane katika lugha ya mazungumzo, twazungumzia bid'a ipi? Wewe unaposema hii hasana, hasana li ipi katika ipi? Sitazungumza kisheria, kilugha. Tumefahamu? Maana akasema ala tara, hivi wewe uoni anna sahaba radhiyallahu anhum wattabi'ina lahum biihsan, kwamba masahaba radhiyallahu anhum na waliowafuatia wao kwa wema, ankaru aladhana lighairi salawati alkhams, waliipinga adhana kwa zisizokuwa swala tano. Huoni kwamba masahaba walifanya hivyo? Kalidain, kama vile idi mbili, yani adhana katika idi mbili. Wa in lam yakun fihi nahi, ijapokuwa haikupatikana ndani yake nahi, hakuna katazo. Utasema mathalan, lete aya kwamba adhana katika swala ya idi haifai, lete aya. Hakuna atakayekupa aya. Hakuna aya inayosema msiadhini katika swala ya idi, hakuna. Au msiadhini katika swala isiyokuwa swala tano, hakuna aya hii wala hakuna hadithi. Lakini wanawachuoni maswahaba na tabiina na waliokuja baada yao katika wanawachuoni mpaka katika zama zetu, wote wanasema kwamba adhana katika swala isiyokuwa swala tano ni bid'a na hakuna katazo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanang'ang'ania, mfano nakwambia lete aya kwamba maulidi bid'a, lete, au lete hadithi kwamba maulidi bid'a, lete. Sasa dini haiendi namna hiyo. Ala tara, hivi uoni? Al-Imam Al-Haytami Ash-Shafi'i rahimahullah anasema ala tara anna as-sahaba, hivi uoni kwamba masahaba radhiyallahu anhum Allah awaridhie wao, wattabi'ina lahum biihsan, na waliowafuatia wao kwa wema. Ankaru al-adhana li ghairi as-salawati al-khams, waliipinga, walikataa, waliipinga adhana katika isizokuwa swala tano, kaliidaini, kama vile katika idi mbili, wa illam yakun fihi nahy, ijapo ikiwa haikupatikana, ijapo kuwa haikupatikana ndani yake nahi, makatazo. Wakarihu, na vile vile wakachukia, wakaona ni makuruhu, istilama ruknain shamiyain, kuzigusa nguzo mbili za Asham, zile nguzo katika Alkaaba zilizokuwa upande wa Sham, kona mbili zile za Asham haziguswi. Nguzo zinazoguswa ni arruknani alyamaniyan, au zinazoguswa ni arruknaini alyamaniyain, nguzo mbili za upande wa Yaman, arruknu alyamani na alhajaru alaswad, ndizo zinazoguswa. Sasa wakaona ni makuruhu kufanya hivyo, ni jambo lisilofaa kugusa nguzo mbili ya Sham. Wasalata aqiba as-sa'i baina as-safa wal marwa, na kuswali baada ya kufanya sa'i kwenye Safa na Marwa, baina ya Safa na Marwa, qiyasan ala tawaf, kwa kufanya kiasi juu ya tawafu. Kwa maana kwamba wewe ukishafanya tawafu mara saba katika Kaaba, ni sunna pale kuswali rakaa mbili kwa ile aya na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akaswali rakaa mbili baada ya tawafu. Raka ya kwanza akasoma Fatiha na suratu Al-Kafirun, na katika raka ya pili akasoma Fatiha na qul huwallahu ahad, akatoa salamu. Sasa wewe wataka kufanya hivi hivi tena unapokwenda kwenye As-Safa na Marwa, ukimaliza sa'i wataka uswali rakaa mbili. Wanawachuoni katika masahaba na tabi'in walilipinga hili kwamba halipo, ni bid'a, bid'a kilugha, kisheria. Kwa hiyo litaslihi ile iliyokuwa bid'a kisheria, litaslihi kutolewa hujja kwa kauli yake sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd. Akaendelea akimaliza maelezo yake haya kuyasoma, pataadhiniwa insha Allah. Wakadha ma tarakahu sallallahu alaihi wasallama, na vivyo hivyo wanawachuoni wameyakataa yale ambayo aliyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma'a qiyami almuqtada, pia unaweza kusema ma'a qiyami almuqtadi, pamoja na kupatikana muqtadi, yani lenye kuhukumilia kufanya jambo linahukumilia, pelekea kwamba takiwa tufanye. Ma'a qiyami almuqtadi, pamoja na kupatikana muqtadi, yani lenye kuhukumilia, yakunu tarkuhu sunnatan wa fi'luhu bid'atan madhmuma. Vile vile lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kupatikana sababu ya kulifanya, basi inakuwa kuliacha jambo hilo ni sunna na kulifanya ni bid'atun madhmuma, kama tulivyoeleza jana. Jambo ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kulifanya ilikuwepo, muktadhi wake ulikuwepo, hakufanya wala hakukuwa na kizuizi. Kulifanya jambo hilo ni bid'a na kuliacha ni sunna. Wa kharaja biqaulina, na imetoka kwa kule kusema kwetu, maa qiyami almuqtadi fi hayati, pamoja na kupatikana muqtadi katika uhai wake. Imetoka jambo gani? Ikhraju lyahudi, kuwatoa mayahudi, kuwafukuza mayahudi katika jaziratul Arab. Walitolewa Khaybar, pia wakatolewa na Umar radhiallahu ta'ala anhu. Jambo hili hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu gani hakulifanya? Sababu iliyopelekea lifanyike hilo katika wakati wake haikuwepo. Wa jam'u al-mushafi, na kukusanya msahafu. Anataja nani huyu? Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i al-Makki katika al-Fatawa al-Hadithiyya. Kisha anasema wama tarakahu liwujudi al-mani', na lile aliloliacha kwa sababu ya kupatikana kizuizi, kalijtimai litarawih, kama kukusanyika kwa ajili ya tarawih. Fa innal muqtadi tam, kwa sababu lenye kuhukumilia lenye kutimia, yadkhulu fihi adamu almani', kunaingia ndani yake kutokuwa lenye kuzuia. Fa innal muqtadi tam yadkhulu fihi adamu almani'. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuswali tarawih kwa jamaa katika wakati wake kwa sababu kulipatikana kizuizi, nayo ilikuwa ni hofu yake isije ikafaradhishwa. Hiki ni kizuizi.
Kwa hiyo kizuizi hiki kikiondoka baada ya kufariki yeye, kulifanya jambo hilo baada ya kuondoka kizuizi ni sunna, ni sunna na sio bid'a. Kwa hiyo itaingia katika jawabu lile la Umar, ni'matil bid'atu hadhi, ile aliyolifanya Umar ilikuwa si bid'a kisheria, kwa sababu tayari ilifanyika kwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliacha jambo lile kwa sababu ya kizuizi. Kizuizi kiliondoka baada ya kufariki yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar akalirudisha jambo lile. Na kuna majibu mengine katika hili kuonyesha kwamba si bid'a, na katika majibu hayo pia ni katika majibu aliyotaja al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika al-amru bil-ittiba'i. Kama tutakavyo tukifika tutayasoma maelezo yake. Katika baadhi ya mambo kuna watu wafanya, mbona Umar kafanya hivi? Aambiwa sasa huyu Umar na Abu Bakari wao ni katika makhalifa waongofu ambao tumeambiwa sisi tufuate mwenendo wao. Kwa hiyo huwezi kumfananisha huyu na babu yako. Babu yako alikuwa na elimu kweli kweli na karama nyingi, lakini vyovyote atakavyokuwa hawezi kufika daraja ya Umar na Abu Bakar. Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhuma, kwa ile ruksa aliyoitoa Mtume swalla sallam kwao, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Kwa hiyo hao unaowategemea wewe hawamo katika hili. Falyuadhdhin muadhdhin. Tukiendelea na darsa yetu hii katika tahqiq na tahrir maana albid'a fi din, maana ya bid'a katika dini, ile maana tunayokusudia kwamba jamani, hii ni bid'a, iacheni. Tukiendelea na darasa hii, tumeona kwamba huenda watu wakapishana wakamenyana katika kuikubali au kuikataa bid'a, pengine bado hawajaihariri nukta ya mzozo. Kila mmoja yuko katika wadi, hadha fi wadi wa hadha fi wadi, huyu katika bonde hili na yule katika bonde lile, kila mmoja katika uwanja wake, na kila mmoja akaleta dalili zake katika kulizungumzia jambo hili, na hali ya kuwa mambo wanayozungumzia yako tofauti. Watu wanapokuwa wanajadiliana katika meza ya mjadala katika mambo ya kidini, ikiwa hakuna budi kufanya hivyo, mfano katika suala la mijadala kama ya kimaulid na mingineyo, kuingia moja kwa moja watu wakazungumza maulidi yafaa, wengine nasema hayafai, bid'a, wengine nasema hapana, ni bid'a, lakini bid'a hasana. Wakaminyana hapo, wewe ukaleta dalili na mwenzako aleta dalili zake, leta dalili na kuleta dalili zake, wavunja zile na yeye avunja zake. Mara makosoana katika lugha, mara umesema maneno tofauti, mara yule kakosea, mara kakosea kwenye nahwu, mara kakosea katika sarfu. Muda umeenda na kila mmoja akabaki na msimamo wake. Ajui watu hawajui washike msimamo upi. Mara nyingi mambo yanakwenda namna hiyo kwa sababu hawataki kufanya tahriri mahali pa nizaa. Huwezi ukazungumzia jambo ambalo ni mubtadaa au jambo la bid'a, hujaeleza bid'a ni nini. Huna kawaid za kutofautisha baina ya bid'a, hiyo bid'a ya kisheria ni ipi. Na sote tafahamu kwamba neno hili bid'a lina maana mbili, ima ya kilugha au ya kisheria. Sasa wewe jiweke wazi, jipambanue kwamba bid'a unayozungumzia wewe ni ipi, na mwenzako kama hataki kuzungumzia bid'a anayotetea yeye, msemee pia kwamba huyu bid'a yake anayozungumzia ni hii. Huyu azungumza bid'a kwa maana ya lugha, sisi hatuko kwenye lugha, sisi tuko kwenye sheria. Kilugha ni kila jambo jipya laitwa bid'a. Kwa hiyo yataingia mambo yanayohusu dini, mambo bali hata Mtume swalla sallam kwa kuwa katika wakati wake alikuwa ni mpya, wale walidhania kuwa ni bid'a Lakini Mtume swalla salam akakanushiwa na Qur'an, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi si mpya katika mitume, kwa sababu kabla yangu alikuwepo Isa, kabla yake walikuwepo mitume katika Bani Israili, alikuwepo Musa, alikuwepo Daudi, Suleiman na wengineo. Kwa ni mtiririko, kwa sababu bid'a ni kila kitu kipya kilugha, katika matumizi ya lugha. Sasa tunapokuja katika matumizi ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yale maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupinga bid'a, alikuwa anakusudia bid'a ipi? Kwa maana ya kilugha kwa ujumla, kwamba hata yale mambo ya kidini na yale mambo ya kilimwengu yote yanaingia kwamba hayafai. Aliposema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, alikusudia mpaka asinaat, mambo ya viwanda, akusudia magari, umeme, ndege, pikipiki, kompyuta, simu, vyote alivikusudia hivi, ndio maana yake. Bila shaka hiyo sio maana yake, na ndio maana baadhi ya wanawachuoni wamelitanabahisha hili, akiwemo al-Hafidh al-Imam Ibn Hajar al-Haytami, ili kuwakumbusha watu kama inapokuwa mizozo ipo, basi ifahamike kwamba muradi wa bid'a inayokusudiwa katika kukataliwa na sheria ni ile bid'a ya kisheria. Nusus zilizokuja kutoka kwa Mtume sala salam kutahadharisha bid'a hazikuja kutahadharisha bid'a katika lugha, kwa maana ya kilugha. Kisema hivi itakuwa nimeeleweka. Alipoamrisha Mtume sala salam au Qur'ani ilipoamrisha sisi tuswali, haikukusudia swala kwa maana ya kilugha, kwamba mimi bwana sio lazima nende msikitini, mimi mwenyewe nafanya maombi kabla sijalala, naomba, namuomba Mungu wangu, swala si maombi. La, sisi hatuko katika maana hiyo ya kilugha, tuko katika maana ya kisheria. As-sala tukusudia salawatul khams, swala tano ndicho ambacho kimekusudiwa katika, na ndio maana hata Imam Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala alifia kusema kwamba aktharu ma yustamalu al-mubtada' urfan fi dhammi, na mara nyingi inapotumiwa neno al-mubtada kiurfu, kiada, katika kusemwa vibaya, ay annahu idha utliqa lafdhu al-bid'a, kwa maana linapofanywa itlaqi, linapozungumzwa kwa itlaqi, kwa kuachiwa neno bid'a, fa inma yuradu bihi al-madhmum shar'a, hakika mambo yalivyo, fa innahu, hakika mambo yalivyo hukusudiwa lile lenye kusemwa vibaya kisheria. Bid'a ile kisheria ndio inakusudiwa hapa, na bid'a ya kisheria haigawanyiki katika hasana na sayyi'a, haigawanyiki. Bid'a zote katika sheria ni madhmuma, zote ni sayyi'a katika sheria, kama tulivyonukuu maneno ya al-Imam Ibn Hajar, man qassamaha min al-ulama ila hasan wa ghairi hasan fa inma qassama al-bid'ata al-lughawiyya. Kwa hiyo ndio maana utaona kule kuna kauli ya Shafi'i, al-bid'a bid'atani, bid'atun mahmuda wa bid'atun madhmum. Anakusudia bid'a yenye kugawanyika hivi, bid'a lughatan. Hivyo hivyo kauli ya Nawawi na wengineo katika wanawachuoni, akina Ibn Hajar katika kauli za maelezo haya anayefanyia tawjih si mwana wa chuoni wa Kiwahabi, ni Ibn Hajar Al-Haytami. Kitabu chake kimejaa maneno ya kuwa mara nyingine pia huwakufurisha hasa kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na kuzungumza maneno makali dhidi yao kwa ile chuki aliyokuwa nayo. Lakini pamoja na chuki yake yote katika masala ya tahriri ya maana ya bid'a, ilibidi aseme ukweli tu, na akazungumza maneno ya chuki na ya kumkufurisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu hiki Al-Fatawa Al-Hadithiyya kwa dhulma na uadui, na wako wanaochuoni wamemjibu, hakuachwa, au kwa dhana tu, pengine alidhania hivyo kwa yale maneno aliyopewa, akazungumza maneno ya chuki dhidi yake. Lakini alipolizungumza jambo la bid'a, kwa si mtu ambaye labda kuna tuhuma kama vile ana uwahabi, la, ni wenu huyu ndiye anasema hiyo taksimu ya bid'a. Wanawachuoni wanaposema kwamba kuna hasana na sayyi'a, hiyo taksimu yao wanaoifanya ni katika suala la Kilugha. Ama katika suala la kisheria bid'a haigawanyiki, bid'a ni moja tu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye asema hivyo, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, asema fa innal bid'a wa laysat bid'atan shar'iyyatan fa innal bid'ata ash-shar'iyya dalalatun, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ya kisheria siku zote inakuwa ni dhalala, hakuna hasana. Na ndio pale utakapokuingiza sasa lafdhi la kull katika neno fa inna kulla muhdathatin bid'a, laingia mahala pake ile kullu katika umumi yake, mahala pake katika kisheria. Kwa hiyo bid'a yoyote kisheria ni dhalala, hapatoki kitu, libaki katika umumi yake. Na kama ikisemwa kwamba kuna bid'a hasana, hiyo ni kilugha. Sasa sisi hatuko katika upande wa kilugha, umefahamu? Kuna kawaid za kudhibiti bid'a baada ya haya maelezo niliyotaja, lakini pia kuna kawaid za kuweza kusaidia wewe kudhibiti bid'a. Bid'a ni ipi na zile shubuhati, namna ya kuzipambana nazo, kwa sababu pamoja na taarifu hizi, ukibaki kwenye taarifu tu baina ya taarifu ya lugha na kisheria na taksimu ya bid'a, tayari kwa watu wa kawaida tu ukiliingiza ile jambo washapambukiwa kwamba ala, kumbe nyinyi mkisema bid'a haifai makusudia bid'a katika dini, si katika mambo ya kilimwengu. Basi nimeshaelewa. Mtu anakuwa ameelewa. Isipokuwa sasa hawa wenye kuyatetea mambo yao ya bid'a wana shubuhati, huwa wanazileta. Sasa hizi shubuhati haziishi. Kila siku mtu anaweza kuunda shubha mpya, na sheitani anawasaidia watu wake katika hili kufikiria mambo mapya mapya kuwatatiza watu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, mashayatini huwa wanapeleka wahi kwa watu wao ili wapate kushindana na nyinyi. Kila siku wanavumbua shubha mpya. Haya ni kwa makufari na mushrikun, hivyo hivyo kwa ahlul fisq wal fujur, hivyo hivyo kwa mubtadi'a, kupeleka maneno mapya mapya kila siku wakifanya kwa hujja. Sasa njia rahisi ya kupambana dhidi ya shubuhat ni wewe kuwa na qawaid amma, kawaid za kiujumla ambazo ukileta kaida moja yavunja shubha 200 mpaka 1000. Sasa ukiwa na 10 tu basi unazimaliza bid'a zote na shubha zote unazimaliza. Yani ukiwa na kaida katika kawaid za Kiislamu, kaida musallama ina uwezo wa kuvunja maelfu ya shubha, maelfu ya shubuhat. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa una qawaid ilmiya zitakazokuongoza. Sasa kwa sababu ya wakati, insha Allah katika majlisi ya kesho tutaziangalia baadhi ya shubha au baadhi ya qawaid, kisha kaida tutakazitaja tutataja kama qawaid 10 hivi katika kudhibiti bid'a, na kila kaida tutaipambanisha na bid'a zake baadhi, kwamba hii sasa inaweza kushambulia bid'a za aina hii. Mtu akileta hoja hii, shubha hii, basi kaida hii inatumika, inasambaratisha moja kwa moja. Na kauli za wanawachuoni na mifano au kile ambacho kinatafarraa kutoka kwenye kaida hiyo. Hivyo hivyo kila kaida tutajaribu kutaja mifano, hasa hasa kwenye kaida ya tatu ambayo nitaitaja inshallah. Tutataja kaida na mifano yake na akwali za baadhi ya ahlul ilm, lakini tutajitahidi pia kulifunga ile jambo liwe fupi, majlisi ziwe hizi tatu au nne, yani tusirefushe zaidi, kiasi tu cha faida cha kupata faida insha Allah kitatosheleza. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hiyo maswali yatakuja kwenye huko mbeleni. Sasa hivi leteni maswali pengine hayo mtakayoyaleta, kuna kaida itajibu, itasambaratisha yote hayo. Ukiona kijishubha chako basi ni katika yale ambayo yatajibiwa kwenye kawaidi hizo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.